Kalima hii fupi naongea, tajitahidi kwa Kiswahili na Sheikh Shams yupo hapo na Sheikh Abdullah watanirakibisha. Sarkhatu namla, kilele wa msimizi, amesimamisha msafara wa nabii na ameokoa umma. Sahih? Hii maana yake nini? Allah Subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'ani sura inaitwa Namla, msimizi, wengine inaitwa chungu nini? Almuhim, mimi najua msimizi tu, wengine wewe ongeza kutoka kwako. Nabii Ibrahim, Nabii Suleiman alayhi salam, Qur'ani ametaja Allah Subhanahu wa ta'ala ametoka na masafara wake majeshi, na sio kila jeshi, jeshi ambaye ni maalum hajawahi kutokea duniani. Jeshi yake ilikuwa group tatu: mandege, jeshi hii, majini na binadamu. Hivi ametaja Allah Subhanahu wa ta'ala katika surat An-Naml, at-tayr, al-jinn wal-ins, wa hushira li Sulaimana junuduhu. Allah sema amekusanyika kwa Suleiman majeshi yake majini na binadamu na mandege. Yani ndege hii ambaye ina roho, sio ndege hii tunapanda sisi tuenda angani au safarini. Sasa wakati Suleiman alayhi salam anatoka, yuko msimizi mmoja, ulama wengine wanasema alikuwa ameshinda kutembea kutafuta riski, fantashiru, alikuwa yeye amevunjika na mguu. Ameona ndugu zake anashuka barabarani na ameona kwa mbali jeshi Suleimani wanakuja, watamkanyaga hao wote, watakufa kabisa, watakuwa nyanga nyanga. Amefanya nini? Yeye hana uwezo kusimamisha msafara ya Suleimani kwa nguvu yake, hana nguvu, lakini ametumia kitu yeye ana uwezo naye, ndio nini? Sauti. Kapiga kelele, ya ayuhan naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhum la yash'urun. E ndugu zangu, rudieni nyuma, rudieni nyumbani. Ulama wanasema kwa hivi wakati yuko tatizo corona, mashakil, balaa, watu wanakimbilia nyumbani. Nyumba ni sehemu ya amani. Udkhulu masakinakum. Kwa nini? La yahtimannakum Suleiman wa junuduhum la yash'urun. Watakuja kukanyaga nyinyi wa Suleiman na majeshi yake, na wao hawaoni msimizi. Ulama wanasema ametangaza, amehadhirisha, ametanabihisha na ameomba udhur Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa anajua lugha ya hasharat na lugha ya viumbe wengine, kasimamisha jeshi wote. Sasa swali, hao kina msimizi hao walikuwa siku ile watamkanyaga Suleiman na majeshi yake, nani ameokoa ndugu yao? Kutumia nini? Sauti. Sasa amesimamisha nabii na ameokoa umma katika msimizi. Sasa mtu anasema, mbona Sheikh anasema msimizi ni umma? Ndio, itaja hapa aya, wa min dabatin wala ta'ir yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay. Sasa nataka mimi anwani hii fupi, lengo yangu ni kitu moja. Allah Subhanahu wa Qur'ani ameshusha kwa ajili ya sisi. Kwa nini anataja msimizi sura mzima, Suratul Naml? Kwa nini? Allah ataka kushtua mimi na wewe ambaye tuna akili timamu. Mungu anasema angalia msimizi hii mdogo mpaka wewe unadharau, lakini ana uchungu katika watu wake, ana uchungu katika nchi yake, ana uchungu katika watu wake asipate balaa. Nitakiwa ibra hii sisi leo tuko duniani hapa, nitakiwa tuchukue uchungu katika nchi yetu, watu wetu na dini yetu.
Kila mtu anasambaza balaa ambayo dhidi ya kibinadamu, dhidi ya dini yetu, ushoga, sio nini. Nitakiwa sisi tusikie uchungu, tusimame dhidi ya hawa watu. Kwa nini? Tuokoa ndugu yetu, kijana wetu, mabinti yetu, wote nataka sisi tusikie uchungu. Imana Allah Taala ametoa kisa hii, sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Ni vile vile ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani hakuna Allah Taala sema ametaja madudu hao, ile ni hikma yake, message anaenda kwetu sisi. Kwa nini mfano Mungu ametaja nahl, nyuki katika Qur'ani? Wanasema ulama nahli na inzi jamii moja, tofauti hakuna tofauti, nasema wote sawa tu. Lakini kwa nini Allah ametaja sura mzima sura an-Nahl, hajamtaja, hakuna sura ya inzi? Wanasema nahli, Mungu nyuki kaamba utukufu kwa ajili Mungu kaamba wahi kwa ilham, baada kutekeleza amri ya Allah. Na Mungu kawaambia nenda chukua, simama katika maua nzuri nzuri, miti tofauti. Katekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imana leo anatoa asali, na asali hii Mungu anasema fihi shifaa'un linnas yakhruju butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Lakini inzi wanampiga mfano katika uchafu. Sasa hivi maana yake ndugu zangu Waislamu, kila mtu anafata kitabu ya Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu ya Allah ya sunna Mtume jinsi amefahamu salafu salih, wema wametangulia. Na kila mtu leo ana tafsiri yake yeye mwenyewe. Kitabu na sunna ala fahmi salafi al-umma. Hivi ndaki sisi tufahamu dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salafu al-umma ni wasahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan kalima yangu fupi leo, sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu bora mtu anatoa munfaa, khairi kwa watu wengine. Sala zako, somo, haj, zaka, yote ni ibada, ni nguzo katika Uislamu, hatukatai, hatudharau, lakini hii connection wewe na Mola wako. Lakini kumfanyia khairi watu, kumsaidia watu, hata watu sio Waislamu, kumsaidia maskini, hii Mtume sallam anasema Mungu anapenda watu aina hii.
Hayya 'alal falah.